E bana, imekuwa ni siku nzuri sana katika upande wangu mimi, sijui kwa upande wako wewe.
Hata mimi pia ni siku nzuri sana.
Wanasemaga kwamba ndege mzuri huonekana mapema alfajiri kabisa.
Mhm. Mhm. Sasa hapo unataka kumaanisha nini?
Namaanisha ninachokiona mbele yangu ni zaidi ya ndege.
Umeanza zako wewe.
Kuna wale watu wanasema kwamba ukiona cha kwako kinaelea basi ujue kiliundwa, na kama ni cha kwako basi aliyeunda ni wewe mwenyewe.
Mm. Mhm. Ndio.
Kwa hiyo nimekutengeneza.
Mm.
Naam.
Acha niseme asante ama ni ER?
Eh?
Ni wewe ama ER?
Itakuwa ni mimi na wewe. Naam, kwa sababu ER imetuunganisha kuwa kitu kimoja.
Ndio.
Naam. Na kabla sijajitambulisha na wewe hujajitambulisha hapa, kuna kitu kimoja nataka tushare pamoja.
Ndio. Mm.
Bana, kuna siku moja nishakutana na mwanamke mmoja hivi.
Mhm.
Baada ya kumwambia maneno mazuri ya mahaba, yeye akaniambia hivi kwamba mimi sina hela.
Mm. Mhm.
Sasa ni ukweli nilikuwa sina hela kweli.
Mm.
Sasa iliniumiza sana kwenye akili yangu hiyo. Na nikawa najiuliza mara nyingi kwamba kumbe ukiwa hauna pesa hauhitaji kuwa na mpenzi. Tangu hapo nikaacha kutongoza. Sasa wewe si mwanamke, hebu niambie, je, unampenda mwanaume mwenye pesa au asiye na pesa?
Mhm. Sasa wewe utakuja kunipenda kivipi ama kuja kunitongoza na wakati huna pesa? Mwanamke mzuri anahitaji gharama.
Kwa hiyo kumbe wanawake wote mnapenda pesa.
Sio pesa, tunahitaji gharama.
E bana, leo imekuwa ni siku nzuri zaidi kwa sababu tunaendelea kufanya kile ama vile ambavyo tulivyoanzisha kwa lengo la kuweza kukuletea we elimu. Maana yake ni kwamba burudani kwa ujumla. Hii ara inakuletea mambo mbalimbali na tunakuletea kipindi hiki kipya kabisa kwako, kipindi ambacho kinaitwa Majadiliano. Bana, kipindi hiki kina sheheni mambo mbalimbali ya kimaisha, lakini pia tunakwenda kugusa maisha ya wasanii, lakini pia tunakwenda kudadavua mambo mbalimbali ikiwemo vitu ambavyo vinazungumzwa na vitu ambavyo vimetrendi katika mitandao ya kijamii, lakini pia katika maisha halisi.
Mm.
Jina langu naitwa Pasco Escapela au mnaweza mkaniita Maganga Mjomba, Jomba wa Tanzania, ni yule Kings African King for everybody. Niko na mwenzangu hapa
Hata mimi pia kwa majina naitwa Kulwa Efrazia. Ukipenda unaweza ukaniita mamdogo, kwa sababu mimi siku zote sehemu yote ambapo nakuwa natembelea ama nafika wanapenda kuniita mamdogo.
Mamdogo.
Ndio.
Basi bila kupoteza wakati tunaenda katika kile ambacho kimetuleta hapa.
Ndio.
Na katika upande wa habari za huku na kule, kuna vitu vingi sana ambavyo vinaendelea katika mitandao ya kijamii na kuna watu wametrendi, na kutrendi kwao imekuwa ni habari ama taarifa njema sana kwetu sisi, kwa sababu imekuwa ni nafasi ya kuweza kuwaletea wananchi kile ambacho wanataka.
Mm.
Hivyo na habari kwamba baada ya Baba Levo kuelekea Kigoma pale kwa lengo la kuweza kuwasalimia wananchi wake na ile soko ambalo alilolijenga yeye kwa mikono yake, kwa elimu yake, kwa uongozi wake wa udiwani kwa wakati ule.
Mm. Mm. Mhm. Mm.
Una habari Mwijaku naye amekwenda juzi pale.
Mimi sijaona habari, sina nataka unipatie sasa, uniambie.
Sasa unaambiwa kwamba Mwijaku ameenda Kigoma na amepokelewa na wananchi wengi sana, na hiyo imeanzia airport wakati ambao amefika pale.
Unijulishe. Mhm.
Makundi ya wananchi wa Kigoma wakiwa na bodaboda, wengine wakiwa hawana bodaboda, wamempokelea kwa shangwe sana mtaalamu huyo Mwijaku.
Mhm, na baada ya kupokelewa.
Unadhani ni kitu gani ambacho kimempeleka yeye Mwijaku kule Kigoma, na wakati hata ile nia ya yeye kugombea ama kushika nafasi yoyote hatukuwahi kumsikia akisema wala akifanya hivyo?
Mm. Mm. Lakini kabla ya hapo mimi ningetaka kujua na baada ya kupokelewa ilikuwaje sasa?
Sasa alipokelewa na wananchi, lengo lake ni kwamba ameenda kuwaambia kwamba wananchi katika mkoa wa Kigoma hawatakiwi kuingiza watu ambao watakaowaharibia mkoa wao.
Mhm. Mm. Mm. Mhm. Ndio ilikuwa lengo lake hilo.
Ilikuwa lengo lake, maana kwamba amesema kwamba anaweza kusupport yoyote yule ambaye atakayeweza kuingia katika nafasi yoyote ile.
Mm.
Lakini sasa jinsi alivyopokelewa, hii ndio imekuwa ina maswali mengi kwenye akili yangu.
Mi ningekuuliza alipokelewa kama mbunge, kama msanii, kama chawa, kama nani?
Kweli Mwijaku hakupokelewa kama msanii.
Mm.
Mwijaku yeye alipokelewa kama mtu maarufu ambaye sifa zake zimeenea katika nchi hii ya Tanzania, huenda hata nje ya nchi hii ya Tanzania.
Mm.
Huyo Mwijaku ni msanii wa maigizo. Hebu tuambie, unadhani kwamba kile ambacho Mwijaku amekifanya kuelekea maeneo ya Kigoma, kiupande wako wewe umekipokeaje?
Mm. Mm.
Yuko sahihi au kuna kitu ambacho anakitengeneza pale?
Kwa kweli mimi upande wangu naweza nikazungumzia kwamba hajakosea, kwa sababu kitu cha kwanza yule pale ni mzao wa Kigoma. Yaani kwanza alitembelea kwao, ameenda kutembelea kwao, kwenda kuona sijui majirani, washangazi, wajomba. Hajakosea upande wangu.
Amefanya kitu kizuri zaidi.
Sasa unaambiwa kwamba hiyo imeibua gumzo sana na kwenye mitandao ya kijamii imekuwa ni kitu ambacho kinaongelewa sana. Mtaalam Baba Levo kupitia The Switch,
Baba Levo Mwijaku. Aha.
Baba Levo kupitia The Switch ya Wasafi FM pale aliweza kupata interview na kusema kwamba Kigoma kama Kigoma haiwezi kampokea, kama lengo lake ni kugombea nafasi ya ubunge, Kigoma haiwezi kumpokea mtu ambaye haeleweki.
Aya.
Yaani mtu ambaye haaminiki hawezi kumpokea kabisa. Yeye ameibeba katika malengo ya kwamba anakwenda kufanyaje kuchukua nafasi ya ubunge. Amesema kwamba yule mtu haaminiki, hawezi akampa kabisa.
Kwa kupokelewa na watu wa raia wa Kigoma, mimi naweza nikasema kitu cha kwanza, wale watu ambao wamempokea, sio kusema wamempokea kama mbunge, kwanza ni mashabiki. Ni mashabiki wake, kwa sababu ni mtu ambaye anafahamika sana, yuko na mashabiki zake. Kwa hiyo shabiki yoyote ule wa Mwijaku akipata taarifa sema kwamba Mwijaku anafika, hata akifika hapa Tabora, kama kuna mashabiki wake lazima wafike kwanza. Yaani waache kwanza yule ushabiki wa ubunge ama kumpatia heshima yake ya ubunge, wampokee kama shabiki. Kwa hiyo Baba Levo mimi naweza nikasema kwamba labda ni kuna kitu fulani ambacho kinakuwa hakieleweki ama kiko kati yao, ndio kwa maana anaweza kumzungumzia mwenzio vibaya.
Naam. Wanasemaga kwamba vya kale ni dhahabu, ung'ara kweli kweli yani. Basi nikurudishe nyuma kwa huyo huyo Baba Levo, kwa sababu alijitambulisha rasmi kuwa yeye ndiye mtoto wa kwanza wa Diamond Platnumz. Habari hizo zimezidi kusonga mbele na kuibua mashabiki kwa kusema kwamba Baba Levo uchawa wake umefika mbali mpaka kumuita Diamond ni baba yake. Na hiyo imetafsirika baada ya kuwa Zuchu inasemekana kwamba tayari amekwisha kufunga ndoa na Diamond Platnumz, na yeye anasema kwamba hiyo imekuwa ni kitu ambacho hawakutaka mashabiki wajue mapema, lakini kitu ambacho kimeenda viral. Sasa wewe unadhani kwamba Baba Levo yeye kujiita mtoto wa kwanza wa Diamond Platnumz, msanii mkubwa zaidi hapa Tanzania, hiyo yuko sawa Baba Levo au uchao umepitiliza?
Kwanza Baba Levo, mimi kitu ambacho nikazungumzia kuhusu Baba Levo, kwanza ni mtu ambaye anazungumza sana, hanaga siri. Yaani unaweza kumwambia kitu anasema kwamba hii ni siri, lakini kwa Baba Levo
Usizunguke mbuyu. Nimekuambia, je, kiupande wako nadhani kwamba Baba Levo yuko sawa kuwa mtoto wa Diamond Platnumz?
Mimi kwa kweli sio sawa, huyo ni uchawa tu. Ni kutafuta jinsi ataendeleza maisha.
Ule ni uchawa. Kwa unamshauri aache aendelee.
Mimi kivyangu angeacha tu afanye mambo yake.
Kajenga gorofa unajua kwa uchawa.
Amna.
Kuna gorofa linakaribia kuisha unajua.
Amna. Si kweli.
Kwa nini si kweli kati ukweli ambao unaojua wewe?
Si kweli. Sasa wewe una ukweli, wewe umeshafika hivi.
Sasa sisi tunaona kwenye mitandao ya kijamii
Unasikia kwani mitandao haiwezi kusema uongo?
haiwezi kusema uongo wewe.
Kwa nini?
Kwa sababu anaandika mtu kile ambacho anakihisi ni sahihi kwake.
Mimi sasa upande wangu si kweli.
Kwa ile gorofa sio Baba Levo.
Si kweli. Mimi tu kitu ambacho ningemshauri Baba Levo, achana na mambo ya uchawa, akafanye mambo ambayo inaweza kumletea, inaweza ikawa na faida kubwa kwake. Achana na mambo ya uchawa.
Hivi unajua gari anazomiliki Baba Levo wewe kwa uchawa?
Sasa kwani ametoka kwa sababu ya uchawa?
Hebu tafakari. Baba Levo ni msanii ambaye alianza zamani kwenye kazi yake ya muziki.
Ya muziki ndio.
Alianza zamani sana. Na baada tu kuwa ameingia katika uchawa amejikuta amejibebea umaarufu mkubwa na kujinyakulia fedha mbalimbali kutoka kwa Diamond Platnumz kwa mujibu wa maelezo yake yeye. Baada ya kuwa ameingia kuwa chawa ndio amekuwa barozi mkubwa na amechukua matuzo.
Sasa
Alafu unasema aache uchawa.
yani hapo unamuunga mkono?
Sasa si uchawa una hela?
Una hela wapi? Kwa hiyo sasa subiri mimi nikuulize.
Hivi?
Hivi wewe ukiwa chawa wangu kwa mfano
Una hela wewe? Una hela?
hivi ukinitazama nakosa hela?
Wewe una wigi una hela.
Wigi nimepatwa ni kwa sababu ya franga.
Wewe una wigi una hela.
Ni pesa, ni pesa. Sasa utapataje wigi bila pesa?
Wewe una hela.
Jijibu. Nina hela.
Kama una hela basi tutaanza uchawa. Unajua bwana, nyinyi watu wazito bwana.
Ndugu mtazamaji, umesikia kwa siku ya leo nimepata chawa.
Da. Ila bwana, kiukweli ni vitu ambavyo vinafikirisha sana, vinafikirisha sana. Nilikuwa nimekupeleka hapo mbele kwa ajili ya kuweza kudadavua tu, kuweza kuelewa mambo mbalimbali.
Ndio.
Basi tumkumbushe huyu ambaye anayetutazama na kutusikiliza kupitia ERTV kwamba hiki ni kipindi bora zaidi ambacho kinaitwa Majadiliano, ambapo ndani yake kutakuwa kuna vitu kede ama kadha wa kadha, kede wa kede, vitu vingi vilivyosheheni.
Vingi sana. Vingi sana.
Tukizidi kusonga mbele huko huko, Mwijaku amemjibu Baba Levo amesema kwamba yeye hajaenda Kigoma kwa ajili ya kugombea, na kama wakipenda Chama cha Mapinduzi kikapenda kumpitisha yeye awe ndio mgombea, basi atasimama.
Baba Levo. Mm. Mhm. Hapo sasa tuko pamoja na Mwijaku.
Nisikilize kwanza.
Tuko pamoja.
Sikiliza kwanza. Na Mwijaku amesema kwamba ikitokea Chama cha Mapinduzi kimempitisha yeye awakilishe tiketi ya Chama cha Mapinduzi kupitia sehemu yoyote ile katika jimbo la Kigoma ataweza.
Mm. Ndio.
Lakini kama ikitokea yoyote yule, haijalishi ni Baba Levo ni nani ni nani, yeye atamuunga mkono kwa kumpatia shilingi milioni 50. Yaani atajitahidi kadiri anavyoweza, atachangia milioni 50.
Hapo Mwijaku ana utajiri gani?
Ana gorofa Dar es Salaam pale.
Sasa gorofa itasababisha ampe kila mtu milioni 50.
Milioni 50.
Amna, si kweli.
Si kweli eti?
Si kweli.
Anakusikia?
Nisikie, mimi nasema si kweli.
Au sio? Au sio?
Mwijaku acha kudanganya watu.
Wewe, huo mbeo wako utakuja kukuponzi huo mdomo wako, shauri lako.
Unatazama ER Media TV Tabora Town.